Basi tajiri akamwambia yule mkulima, ingia katika chumba changu hiki, chukua chochote unachokitaka, lakini ndani ya masaa 24, 24 hours. Yakiisha masaa 24, basi ulichochukua ni cha kwako, ambacho hujachukua sio cha kwako. Wakakubaliana kwa mkataba huo. Basi mwanashamba akakubali. Baada ya kukubali, tajiri akamkabidhi kile chumba. Baada ya kumkabidhi kile chumba, sikiliza kwa umakini kikisa. Baada ya kumkabidhi kile chumba, tajiri akaondoka zake, akamwachia masaa 24. Ina maana kuanzia muda ule mpaka siku ya pili yake kwa muda kama ule tena. Kwa hiyo bwana alivyoondoka zake, yule bwana alipoingia mule chumbani, bwana shamba, maskini ya Mungu, bwana shamba hakuwahi kulalia godoro la sofa. Bwana shamba hakuwahi kuona mandhari mazuri kama yale. Kashazoea nyumba ya udongo, kashazoea kitanda kile cha kamba, kashazoea mazingira duni duni yale. Kwa hiyo hakuzoea yale maisha mazuri kama yale tajiri alikuwa akiishi. Kwa kila akiangalia mule ndani anaona vitu vya ufahari, hajui aanzie wapi kuchukua wala hajui amalizie wapi, hajui. Akastaajabu. Baada ya hapo mwanashamba akabidi aanze kusema, masaa 24 lakini ni mengi sana, nitaweza kukaa muda angalau kidogo nipumzike kwanza, ili nipate nguvu ya kusambaratisha kila kitu kilichokopo humu ndani. Basi bwana shamba akamsema, bwana, acha nipumzike kwanza, kwa sababu godoro kiliangalia la sufi hili nzuri, wacha nipumzike kidogo. Ikifika muda kidogo nikishapumzika nitachukua kila kitu kilichokopo humu ndani ili nimkomoe kabisa utajiri. Kumbe anajikomoa mwenyewe, maskini ya Mungu. Akapiga usingizi pale katika ile godoro. Hakuwahi kulalia maskini ya Mungu ile godoro la sofa bwana shamba. Baada ya kulala masaa 24 yote akapita yakiwa bwana shamba maskini ya Mungu amepiga usingizi, mpaka tajiri anakuja kumgongea hodi, bwana hodi hodi. Bwana shamba anatoka kwenye godoro amechoka taabani, hakuchukua chochote katika kile chumba. Mfano huu na uleta kwetu sisi Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, mwezi mtukufu wa Ramadhani umekuja mwezi wa machumo. Ikiwa mwezi wa machumo, mwezi wa mtukufu wa Ramadhani, na Allah kashatuambia katika huu mwezi kwamba ayyama ma'dudat, ni masiku machache sana. Sasa tunatakiwa tutumie vizuri, tusiutumie kwa kucheza karata, tusiutumie kwa kucheza bao, tusiutumie kwa kucheza keram, tusiutumie katika mambo ya michezo. Tutafute kheri zilizokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutafute fadhila zilizokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili ikiisha Ramadhani ile lengo Allah alilosema la'allakum tattaqun liwe limetimia kwetu sisi. Haliwezi kutimia ndugu zangu, la'allakum tattaqun, ikiwa bado unaendelea kucheza karata wakati ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuacha mambo ya kheri ya kuyafanya. Yapo mengi ya kheri ya kufanya. Kaa soma Qur'ani, jipangilie muda usome Qur'ani, fanya idhkari mbalimbali. Allah katuwekea, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katuambia ndani ikifika Ramadhani jitahidi sana kuombeni mambo takriban manne. Tuombe sana istighfar, tumuombe sana Allah tuepushe na moto, tumuombe sana Allah tujalie pepo. Haya yote tunatakiwa tuyaombe ndani ya Ramadhani, ili tukiondoka Ramadhani basi Ramadhani ituache ikiwa sisi wasafi, tusiwe kama bwana shamba. Bwana shamba amelewa na kichumba akaanza kupiga usingizi mpaka muda ukaisha, na sisi tusije tukatamaki tukakuta muda umeisha ndio tunakuja kukumbuka shuka wakati kushakucha tayari. Ndugu zangu Waislamu, mwezi wa Ramadhani Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea lengo na madhumuni la'allakum tattaqun, ili tuwe wacha Mungu. Sasa ucha Mungu lazima tutafute, tuswali tarawehe. Inaposikia tarawehe jamani, twende tukaswali. Tusiendekeze sana kazi, tusiendekeze sana biashara, tusiendekeze sana michezo. Twendeni jamani tukafanye idhkari, tufanye idhkari mbalimbali, tusiache. Unapoona swala inaisha, fanya idhkari kwa wingi, astaghfirullah, astaghfirullah. Muombe sana Allah Subhanahu wa Ta'ala tusamee. Katika miezi 11 tumefanya machafu. Haya basi, huu mwezi wa Ramadhani tufanye mwezi wa kutoba, tufanye mwezi wa kurudi kwa Allah, ili lengo na madhumuni la'allakum tattaqun iweze kupatikana. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, dondoo za Ramadhani leo nakuleteeni hilo kwamba lengo la Ramadhani ni ucha Mungu, nasi tujitahidini tutafute ucha Mungu kupitia ndani ya Ramadhani. Wa ila huna yakfi wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.